Mheshimiwa Spika, suala la ukaguzi katika vyombo vya majini kwa kweli bado halifanywi kwa 100%. Hasa nikizungumzia katika bandari ambazo ziko katika wilaya zetu. SUMATRA hawana ofisi katika kila wilaya ambazo ziko pwani. Nikizungumzia Pangani hakuna ofisi ya SUMATRA, na badala yake SUMATRA wamekabidhi madaraka yale kwa watu wa TRA ili waweze kuwakagulia vyombo ambavyo vinasafiri. Lakini TRA hawana wafanyakazi wa kutosha, jambo ambalo wakati mwingine wakati chombo kinasafiri, iwe ni usiku au ni mchana, unakuta TRA hayuko pale kwa ajili ya kukagua kile chombo. Kwa hiyo chombo unakuta kinajaza kuliko uwezo wake, na ndio hivyo vyombo ambavyo vinapoteza mwelekeo baharini, vinapata ajali, watu wanakufa na hatujui idadi ya watu waliokufa wala mizigo inayopotea. Nikizungumzia bandari ya Pangani, mizigo mingi sana inapotea kutokana na hiyo hali na watu wengi wanakufa kutokana na hiyo hali na hawatangazwi. Lakini sio hilo tu, kuna zile bandari ambazo ni bubu, bado hazina kabisa usimamizi na watu wamekuwa wakipoteza maisha pamoja na mizigo. Sasa ni lini serikali itachukulia kwa umuhimu wake swala hili la usafiri wa majini ambao umekuwa ukipoteza maisha ya watu bila kugundulika, ili ajali hizi ziweze kupungua? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema katika jibu la swali la msingi kwamba SUMATRA wamepewa mamlaka ya kusimamia bandari zetu zote na bandari zote ambazo zimesajiliwa. Nakiri kwamba kuna bandari zingine ni bandari bubu na huwa zinazuka kila wakati. Ni bandari ambazo zinatumika na wahalifu kwa sababu kila ukiwadhibiti hapa wanaenda kutafuta sehemu nyingine. Ni wahalifu kwa sababu wanakiuka sheria za shughuli za bandari zinazosimamiwa na SUMATRA, na kila tukijaribu kuwaelimisha kwamba jamani, acheni kutumia bandari bubu, mtumie bandari ambazo zimesajiliwa rasmi, bado tunakuwa na matatizo. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, wakati mwingine kama tutataka SUMATRA iwe katika kila aina ya bandari inayozuka kila wakati, uwezo huo tutakuwa hatuna. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, tusaidiane, tuhakikishe mizigo yetu ipite katika zile bandari ambazo ni rasmi. Tuache kupitisha katika bandari bubu. Kuhusu kukabidhi makazi za SUMATRA kwa upande wa TRA au hata taasisi nyingine, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge ni kwamba pale ambapo TRA inaona kwamba zile kazi zimewazidi, huwa wanarudi kwetu kwa maana ya SUMATRA na kuambia kwamba hapa tunahitajika tuwe na permanent station ya watu wa SUMATRA, na hatimaye tunafanyaga hivyo. Lakini katika maeneo yale ambayo traffic sio kubwa sana, tunawatumia wenzetu wa TRA na sehemu zingine TPA wanatumika kutegemeana na jinsi ya kutumia resources za serikali tulizonazo. Sidhani kama tutaweza kwa SUMATRA peke yake kusimamia kila bandari tulizonazo, kuweka idadi ya staff inayotakiwa. Tunatumia taasisi zingine kufanya kazi hizo kwa kushirikiana, na taasisi hizo zinawasiliana muda wote kuhakikisha kwamba pale ambapo panapolazimika kuweka permanent station ya SUMATRA, hatimaye tunafanya hivyo. Lakini naomba nirudie tena, niombe sana ndugu zangu, na hasa nyinyi wenzetu mnaotoka katika maeneo ya ukanda wa pwani, mtusaidie watu wetu wafuate sheria, na sheria za SUMATRA na sheria za TPA ni sheria mama kama zilivyo sheria zingine. Sio kwamba zile sheria ziko kiwango cha chini. Kwa hiyo kila mmoja ana uwezo wa kuzivunja kwa kadri anavyoona inafaa. Niombeni sana tusaidiane ili tuhakikishe kwamba maisha ya wananchi wetu na mizigo yao haiathiriwi katika safari za baharini na kwenye maziwa.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa mbunge wa Manonga, Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali kwa wizara hii ya uchukuzi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, naomba sasa swali langu namba 473 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali, mbunge wa Manonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa maeneo ya kata ya Mwashiku, Ngulu, Ntobo, Kitangiri, Sungwizi, Mwamala, Uswaya, Tambarare na Igoweko hayana minara ya mawasiliano. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote uliainisha maeneo mbalimbali katika wilaya ya Igunga, hususan jimbo la Manonga, na kuyaingiza katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, vijiji vya Matinje na Mwashiku kutoka kata ya Mwashiku, vijiji vya Imalilo na Mwasuho kutoka kata ya Ngulu, kijiji cha Mwamloli kutoka katika kata ya Mtobo na vijiji vya Igoweko na Uswaya kutoka kata ya Igoweko vitafikishiwa huduma ya mawasiliano kupitia utekelezaji wa awamu ya tatu ya mradi wa Viettel unaotarajiwa kukamilika Novemba 2017. Aidha, vijiji vya Kitangiri kutoka kata ya Ndembezi na vijiji vya Sungwizi na Mwamala kutoka kata ya Sungwizi vimeingizwa katika orodha ya miradi inayosubiri upatikanaji wa fedha ili itekelezwe kuanzia mwaka wa fedha 2017/18.
Mheshimiwa mbunge wa Manonga, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza na maswali A na B. Kwa kuwa serikali imekiri kuwa kati ya kata 19 zilizoko ndani ya jimbo la Manonga, kata 9 hazina mawasiliano kwa maana ya vijiji vyote vilivyoko ndani ya zile kata 9. Haioni kuwa maeneo hayo hayawatendewi haki wananchi kwa sababu wanakosa mawasiliano? Na je, serikali kutokana na majibu yake inatuhakikishiaje kuwa mpaka Novemba itakuwa tayari maeneo hayo yamepata minara ya simu katika maeneo yaliyotajwa? Swali B, je, waziri atakuwa tayari tuongozane naye ili aweze kwenda kujionea hizo kata ambazo hazina mawasiliano ya simu, na kama yuko tayari ni lini ili aweze kuona adha ambazo wananchi wanazipata? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali, mbunge wa Manonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema awali kwenye jibu la msingi, serikali inakiri kati ya kata 19, kata 10 zina mawasiliano na kata 9 hazina mawasiliano. Kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa, na tutahakikisha kata 9 zilizobaki ambazo ni chini ya 50% tunazifikishia mawasiliano katika kipindi hiki cha miaka mitano itakapofika mwaka 2020, hilo litakamilika, na tutalikamilisha kwa kutumia mkataba tulionao na kampuni ya Viettel, kwa kuwa tuna mkataba nao, lakini vile vile mfuko wetu wa mawasiliano kwa wote. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, umefika ofisini, tumekutana na wataalamu. Bahati nzuri hivi vyote tulivyoorodhesha, na sasa unafahamu, labda ni vizuri tu na wananchi wako wakafahamu kwamba kata hizo 9 zote tumeshazichukua na tutazifanyia kazi katika kipindi kifupi kijacho. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba niko tayari kufika katika eneo lake na kuzipitia hizo kata, kwa sababu kwa kweli kama utakumbuka ndani ya bunge lako tukufu alipouliza swali lake la nyongeza, nilimjibu kwamba mimi siamini kata kama ya Matinje, kijiji kama cha Matinje hakina mawasiliano kwa sababu watu ni wengi sana. Na nitumie nafasi hii kuyafahamisha makampuni ya simu, tuna maeneo mengi yenye watu wengi sana.
Mahala ambapo pana biashara kubwa. Maeneo hayo hatuhitaji fedha za mfuko wa mawasiliano kwa wote yaende katika maeneo hayo, kwa sababu maeneo hayo ni ya kibiashara, yana watu wengi. Mkipeleka mawasiliano mtapata fedha za kutosha. It's economically viable. Kwa hiyo karibuni sana waheshimiwa wabunge, tupeane taarifa maeneo ambayo yana watu wengi sana, senta kubwa sana, makampuni yenyewe yaende, tusitumie hela zetu za mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hela hizi za mfuko wa mawasiliano kwa wote tuzitumie katika yale maeneo ambayo hayavutii kiuchumi. Nitakuja katika lengo hilo hilo la kuhamasisha makampuni kwanza yaje, lakini pili tuone UCSAF itafanyaje kazi kama ambavyo tulikuahidi ulipofika ofisini na tukakutana na wataalamu. Hongera sana mheshimiwa kwa kufuatilia swala hili kwa makini sana.
Swali linalofuata 475 litaulizwa na Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Sasa naomba swali langu namba 475 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Naibu Waziri Angeline Mabula, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali namba 475 la Dr. Mary Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha 4 sehemu ya pili cha Sera ya Taifa ya Makazi ya mwaka 2000 kinaelekeza kuwa maeneo yaliyojengwa bila kupangwa na kuwekewa huduma za msingi yaboreshwe na wananchi wenyewe kwa kushirikiana na asasi za kijamii. Kwa maeneo yaliyojengwa bila kupangwa na kupimwa lakini yapo katikati ya miji kwa maana ya prime areas, hususan katika jiji la Dar es Salaam, Wizara imeandaa rasimu ya mkakati wa uboreshaji wa maeneo hayo kwa kutumia dhana ya kukusanya ardhi, yani land pooling. Utekelezaji wa dhana hii utawezesha wananchi wa maeneo husika kupata makazi bora na pia kupata ardhi kwa ajili ya uwekezaji mpya. Mheshimiwa Spika, dhana ya kukusanya ardhi inalenga kuboresha maeneo hayo kwa kujenga majengo makubwa ya ghorofa ili kuweza kuwapatia makazi mbadala wakazi wa maeneo husika katika eneo hilo hilo na pia kupata eneo la uwekezaji utakaojumuisha ujenzi wa majengo ya kibiashara kama vile maduka makubwa, yani supermarkets na shopping malls, makazi ya magorofa ambayo mengi yanakuwa na apartments, hoteli, huduma za kijamii, maeneo ya wazi, maeneo ya burudani na kadhalika. Rasimu hiyo kwa awamu ya kwanza inapendekeza kufanya ukusanyaji wa ardhi katika maeneo ya Manzese, Vingunguti, Buguruni, Msasani, Keko, Namanga, Mikocheni na Kawe.
Mheshimiwa Maria, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa jiji la Mbeya halina master plan, general plan scheme na limekuwa katika data collection ya almost 1.5 billion. Swali langu ni kwamba je, serikali haioni kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kupushi hili jambo lifike mwisho? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri walishatembelea katika jiji la Mbeya na nilikuwa bega kwa bega, mguu kwa mguu na Mheshimiwa Naibu Waziri, yeye mwenyewe amejionea ni jinsi gani jiji la Mbeya limekuwa ni la squatter kwa muda mrefu sana, hususan katika maeneo ya Isanga, Ilemi, Nzovwe, Iyunga, Kalobe, Nonde, Mwakibete, Sinde, Soweto. Yote haya na mengineyo mengi ni squatter kwa muda mrefu sana. Swali langu kwa serikali, haioni kuwa sasa ni wakati mwafaka tena wa kusaidia upgrading katika maeneo hayo? Na kushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Angeline Mabula.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Mary Mwanjelwa kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanjelwa Kwa sababu mara nyingi katika bunge hili, kama tutakumbuka, kila akileta swali la makazi, mara nyingi anapenda kutolea mfano wa Mbeya ambao unakuwa pengine haujawa na master plan mpaka dakika hii, lakini ni mji ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Na sasa hivi wizara yangu inayo miji karibu miji 28 ambayo tayari michakato yake ya master plan inaendelea. Jiji la Mbeya bado halijawa. Mimi niwaombe sana watu wa Mbeya, tuanze maandalizi ya kuwa na master plan, kwa sababu mchakato mzima lazima uanzie kwenye eneo husika. Na ni wazi kama wataanzisha kama ambavyo miji mingine imeanza kama Arusha, Dar es Salaam na Mwanza ambayo imeshaanza. Sasa mimi niseme tu kwamba jiji la Mbeya nalo sasa linatakiwa lianze mchakato huo, kwa sababu ni swala ambalo litafanya libadilishe kabisa mandhari ya mji wenyewe. Na ni kweli nikiri kwamba nilikwenda Mbeya kwa swala lake la pili na tuliongozana naye, na maeneo anayoyataja ni kweli hayavutii kwa kasi ya namna ambavyo ilivyo. Lakini mimi nimpongeze kwa sababu pia amekuwa na kiu ya kutaka kuona mabadiliko yanakuwepo. Mheshimiwa Mwanjelwa, naomba nikuhakikishie kwamba kwenye maeneo ya Iyunga, Kalobe, Uyoe, Nonde, Mwakibete, Sinde, Isanga, Soweto na kadhalika, kweli nilijionea maeneo hayako katika hali nzuri. Sasa mimi niseme pale ambapo mtaanza master plan, basi tutawekeza pia katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba yanabadilika, ikiwa ni pamoja na kubadili mandhari kama ambavyo ulivyoomba, kuweza kufanya ile pooling ya land, kuweza kuleta pamoja na kuweza kujenga majengo ambayo pengine yatapendeza zaidi au kuweka mandhari ambazo zitafanya ule mji kweli uonekane kwamba ni jiji.
Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa Wabunge, swali la Mheshimiwa mbunge wa Tunduma Mpakani, Mheshimiwa Mwakajoka.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mji wa Tunduma, wananchi wa Songwe na wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Tunduma, naomba swali lao liweze kupata majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Frank Mwakajoka, mbunge wa Tunduma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ada zinazotozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kanuni za ukaguzi za mwaka 2008 na marekebisho yake ya mwaka 2012 na mwaka 2014. Sheria na kanuni hizi zinamtaka mmiliki wa chombo na usafiri pamoja na usafirishaji, mmiliki wa jengo refu au fupi, chombo cha usafiri na usafirishaji, mfanyabiashara au ofisi ya kulipia tozo za ukaguzi. Tozo hizo zimepangwa kutokana na ukubwa wa jengo na hatari ya moto kwenye eneo husika. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Momba mkoani Songwe, halmashauri ya Tunduma ina kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambacho kipo katika mtaa wa Kilimanjaro na kina askari 10 na gari moja la kuzimia moto. Kwa sasa gari hilo lipo jijini Mbeya kwa ajili ya matengenezo. Wizara kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inafanya jitihada za haraka ili gari hilo litengemae na kurejea kituoni. Hata hivyo, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea na majukumu yao mengine ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari za moto na ukaguzi wa majengo ili kuzuia ajali za moto na majanga mengine.
Mheshimiwa mbunge wa Tunduma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kabla sijauliza swali la nyongeza, ningependa nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Zambia kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kuhakikisha kwamba wanatuazima gari yao ya zimamoto kwa ajili ya kuzima moto kwenye mji wa Tunduma. Ninasema mwasarifya sana mwe wantu wa Zambia. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza. Mheshimiwa Spika, najua kabisa kwamba Tunduma iko mpakani mwa Zambia na Tanzania, na shehena kubwa sana ya mizigo inayoshuka kwenye bandari ya Dar es Salaam inapita Tunduma, na Tunduma hatuna gari ya zimamoto. Je, serikali haioni kwamba inahatarisha maisha ya wanatunduma lakini pia na mizigo inayopita kwenye mpaka wa Tunduma? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Tunduma, wananchi wa Tunduma wanaendelea kutoa ada za zimamoto.
Wakati huduma ya zimamoto kwenye mji wa Tunduma haipo. Hatuoni kama huu ni udhulumaji wa wazi kabisa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Tunduma kuendelea kutozwa fedha hizi bila kupata huduma ambayo ni muhimu katika maisha yao.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa fursa ni mjibu ndugu yangu Mwakajoka swali la maswali yake ya nyongeza. Ya kwanza alivyotoa shukrani hizi nikapatapata mashaka sana, maana yake mipakani kule kuna mwingiliano sana wa uraia, na nilipoona sifa nyingi sana zinaenda Zambia nikataka kujua sana babu zake wako wapi.
Mheshimiwa Waziri, usipate tabu. Hawa jamaa zetu chifu wao yuko huko huko.
Lakini yote kwa yote ni heri niseme tu kwamba yale aliyoyasema Mheshimiwa Mwakajoka, kwa utaratibu wetu tungekuwa hatuna gari kabisa katika eneo husika, ingekuwa ni hatari sana, lakini vitu hivi vya moto huwa vinaharibika, na kama nilivyosema kimeenda matengenezo na baada ya hapo kitarudi. Lakini kuhusu kuwatoza, hii ni kwa mujibu wa sheria na sheria za kodi za nchi yetu. Si kila kodi inaenda kutoa specific huduma kwa mtu aliyechangia kodi hiyo, na tukifanya hivyo tutakuwa tumekosea, kwa sababu kuna maeneo mengine makusanyo ni kidogo. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi wetu waendelee kutoa kodi hizo, na hivi tunavyoongea kwenye bajeti iliyopita tumepitisha bajeti ya magari mengine. Tunategemea kupata magari mengine kwa ajili ya jeshi la zimamoto na uokoaji, na huduma hiyo itasambaa katika maeneo mengi zaidi kama ambavyo tumepanga katika malengo yetu.
Asante. Swali la mwisho kwa siku ya leo, Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda, litaulizwa na Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu. Mheshimiwa Mwantakaje.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swala langu kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bububu, swala langu 277 lipatiwe majibu. 477.
Asante sana Mheshimiwa Mwantakaje. Hili jina zuri kweli hili. Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu, lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tatizo la upungufu wa vitendea kazi katika jeshi la polisi, hususan magari ya doria kote nchini ikiwemo Bububu. Kwa kuzingatia umuhimu wa doria katika kudhibiti masuala ya usalama wa raia, serikali inaendelea kuongeza idadi ya magari na vitendea kazi vinginevyo kadri ya hali ya uchumi inavyoruhusu. Mpango wa jeshi la polisi ni kupeleka gari moja katika wilaya ya Magharibi A mara baada ya kupokea magari mapya katika siku za hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia jeshi la polisi imeendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la ulinzi wa raia pamoja na mali zao ili kuhakikisha wananchi na mali zao wanakuwa katika hali ya usalama. Katika kutekeleza jukumu hilo, ipo mikakati mbalimbali ambayo imetekelezwa ikiwa ni pamoja na kufanya doria na operesheni za mara kwa mara, kutoa elimu kwa jamii ili kuwajengea uwezo wa kutambua matendo yanayoashiria uhalifu na kutoa taarifa polisi kwa lengo la kuchukua hatua kabla ya uharibifu kufanyika.
Mheshimiwa Mwantakaje, swali la mwisho la nyongeza kwa siku ya leo.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini na masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa fungu la mafuta katika magari hayo linakuwa ni kidogo, je, ni lini serikali itaongeza mafuta hayo? La pili, katika mkoa wangu wa Magharibi inakuwa mafuta yanapokea kwa siku lita 7 au hawapokei kabisa. Je, ni lini serikali itawaongeza mafuta hayo? Asante.
Majibu kwa maswali hayo mazuri kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Bububu, Mheshimiwa Mwantakaje.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia kwa ukaribu sana mazingira ya kazi ya askari wetu, na kwa kweli watu wa Bububu hawakukosea, na mimi mwenyewe nilishafika Bububu nikaona hali ya uhitaji wa usalama unavyohitajika. Niseme tu katika semesta ya kwanza, katika muhula wa kwanza, katika mwaka wa fedha uliopita, nusu mwaka ya kwanza ukilinganisha na nusu mwaka ya pili, utaona kwamba bajeti ya mafuta iliongezeka, na katika bajeti tuliyopitisha fedha ambazo tulitenga kwa ajili ya mafuta ziliongezeka, na nashukuru wenzetu wa Wizara ya Fedha wamekuwa wakizitoa fedha hizo ambazo zinaenda kwa ajili ya mafuta ili kuweza kuwezesha vijana wetu waweze kufanya doria kikamilifu. Kwa hiyo jambo hilo litafanyiwa kazi tunapomaliza bajeti ili waweze kupata fedha hizo waweze kufanya doria kikamilifu.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.